Bwana, mimi niko kwa dokta hapo. Maana hapo alipozungumzia hapo ndo kidogo patamu sana dalili ya kisukari. Maana ili nizijue dalili zangu na ili nimwambie mke wangu, yani baadaye mimi na yeye tusije tukawa tuna ugomvi ndani ya nyumba. Yeye wakati huo anataka, wakati huo mimi kidogo nishaumia. Dalili zake kabla haijachanganya. Asanteni sana.
Asante. Dalili za kisukari, kwanza kukojoa mara kwa mara, ile unaenda unarudi, unaenda unarudi, ile pia ni dalili za kisukari. Wakati mwingine usiku hata ulali, lakini pia wakati mwingine pia unapata kiu sana, si unajua maji yanakuwa yanapungua unapoenda kukojoa. Kwa hiyo wakati mwingine pia hata usiku unakauka sana na koo. Lakini dalili nyingine, kuchoka, unachoka sana katika hali ya kisukari. Na ukitaka kupima au unataka kujua, hata ukienda chooni kuna watu wanajisaidia mwagi maji, si umeona eh? Unaweza kukuta ule mkojo pia una alama. Na wakati mwingine kama sehemu ya sisimizi, hata sisimizi unafanyaje? Unakuta unazungukia ule mkojo. Jua mkojo una kiwango kikubwa cha nini? Cha sukari. Lakini dalili nyingine hiyo, unachoka, lakini pia unaanza kupata hata maradhi mengine, kwa sababu mara nyingi pia sukari ina rafiki yake wa karibu ni pressure. Sawa eh? Ukienda kupima pia unaweza kukuta ni pressure hivi. Lakini nimesema unawezekana, zamani sukari ilikuwa inaonekana ni watu wakubwa, wenye umri mkubwa, ni watu wenye miili sana, watu wenye hela zao, si ndio eh? Lakini si hivyo, sukari watu wanazaliwa nayo. Hichi kipindi sasa hivi pale kwetu na mahospitali mengine, watoto wanapozaliwa kabla hawajaondoka, dokta wanapima sukari. Ndio. Kwa hiyo mtoto anaanza kujulikana kiwango chake cha sukari. Lakini mara kwa mara hapo attend na akionekana na vile viashiria vya homa mara kwa mara, mtoto yule ana ukuaji wake sio mzuri, anaanza kupimwa pia sukari. Kwa hiyo tusisite hata watoto wetu kuwapeleka akapima sukari. Sisi huko zamani hatukupata hiyo bahati, na ndio maana saa hizi tumekuja kugundua muda. Ukipima na ukajulikana mapema hivi. Kiwango cha sukari cha kawaida unatakiwa ukipimwa na hujakula kisiwe kati ya, yani sizidi 6, 6, 7, lakini sifike 10. Hapo umekula. Lakini sasa wewe unapima hujakula, hujafanyaje, 11 kuendelea, anza kujiangalia kwa kina. Unaposikia sehemu unapima sukari, kuwa na tabia ya kupima sukari. Lakini huwa inapanda mpaka kufika 20 na ngapi huko. Ile kipanda vile lazima itachange na mapigo yako ya moyo na kadhalika, na unaweza pia maisha yakaondoka. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo utakuwa unaendelea kuvitumia kama kuongeza sukari nyingi na utapata shida. Kwa hiyo dalili za sukari mojawapo ni hizo. Ukiona hiyo dalili ya hivyo, naomba nenda kwenye kituo cha karibu kuanza kucheki afya yako. Asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Ali, umemsikia mtaalamu? Umemfahamu eh? Haya, kuna swali lingine hapa dokta, kutoka kwa mchumba wa mtu. Ukitaka kupunguza uzito unatakiwa utumie vyakula gani?
Kwanza hata Profesa Janabi jamani mnamsikia. Tunapotaka kupunguza uzito, wengi sasa hivi wanachokifanya eti hali sasa mimi na balance, sijui nafanyaje, utajiumiza upate vidonda vya tumbo. Tunaelewana jamani? Kuacha kula chakula sio njia nzuri ya kuzuia, ya kusema tu hiyo inaweza kusaidia wewe kwenye kupunguza uzito. Unapunguza, nimesema hivi, kama unakula vyakula vingi vya wanga unafanya nini? Unapunguza. Lakini kuna wengine anaweza akaamua kunywa chai ya asubuhi vizuri, alafu akala tena wapi jioni, au mwingine akala mchana, akala usiku matunda na kadhalika. Lakini chakula kwa siku lazima huo umekula chakula ambacho pia kina vile virutubishi vya wewe kuongezea virutubishi katika mwili wako. Kwa hiyo kikubwa sana ni kupunguza tu kile kiwango kikubwa cha nini? Chakula, na hasa chenye wanga, sababu wanga ndo mara nyingi unaongeza hivi. Najua mimi mwenyewe sio siri jamani, napenda wali na upenda vizuri. Nikirudi nyumbani nikikuta ugali nachanganyikiwa akili. Ila siwaonyeshagi dalili ya kwamba nani yani da, alafu nahisi kama sishibi. Tunaona natengenezewa chapati nini nini nakula, lakini zote chapati pia nazo ni viwango vivi vya nini? Vya wanga. Kwa hiyo unachotakiwa kupunguza na kubadilisha ile diet. Leo umekula ukila magimbi inatosha. Sasa nataka hapa magimbi, hapa ionekane ubwabwa, hapa pilau, hapa biriani.
Sawa sawa kama vile mwezi wa Ramadhani tunaona tunanenepa, tunaambiwa tunakula sana. Kwa sababu gani? Ile sahani inakuwa ina miogo, ile sahani inakuwa ina tambi, ile sahani inakuwa na chapati, ile sahani inakuwa na mchuzi, ile sahani inakuwa na miogo ya kufanyaje sijui. Yaani tunakuwa vingi hivi kweli jamaa, pia tumebalance kweli. Tunaamua leo kama tunakula futari ya miogo, lakini sasa ukute umewekewa hivyo utafurahi na hela yako umeacha, utasema anapeleka kikoba, si ndio eh? Kwa hiyo tunachotakiwa sana kupunguza kiwango hasa cha wanga. Lakini kingine nimesema kufanya mazoezi, tutoke jasho. Hiyo pia inakusaidia kwenye sukari. Ukitoka mazoezi, ukifanya mazoezi ukatoka jasho, inasaidia sana kupunguza maradhi yanayokunyemelea na hata yale mengine yapo. Na kikubwa kingine, kufuata ushauri wa daktari. Usianze kujifanyia mwenyewe. Daktari atakupata mtiririko mzuri kwamba punguza kilo kadhaa. Usijipunguze mwenyewe ukakonda ukaanza kulazwa kwa ajili ya kukosa, umekosa virutubisho ama ukaanza kunyemelewa pia na vidonda vya tumbo. Asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi tumemsikia mtaalamu hapa, na hao ndo watu sahihi wa kuwasikiliza katika mambo ya afya, na sio kwenye vijiwe vyetu, sio kwenye mashoga zetu huko. Mambo ya afya sharti uyasikie kutoka kwa wataalamu wa afya. Kuna swali lingine hapa, anasema kula matunda na mboga usiku. Je, lishe hii inatosha kurutubisha tendo la ndoa?
Mashaallah. Naona mwelekeo wetu wote upo, si ndio eh? Sababu ndio vitu ambavyo vinaenda kutuelekeza kutuweka pamoja. Sasa nimesema hivi, inategemea umekula chakula gani muda sio mrefu. Na chakula kizuri kinapendeza ule muda na ukapumzika kabla hujaenda kulala. Sehemu yetu tunaangalia mipira, tunaenda wapi, kama leo Simba Day wataenda huko hata nani, saa 6 ndo unaanza kula chakula, afu unapanda kulala, afu unataka kufanya tendo la ndoa, afu ni sahihi kabisa. Kwa tumeweza kuona chakula kinarudi, uongo uongo. Kwa kinachotakiwa kufanyika pale, ule chakula mapema. Kama tabia ya kulala saa 4, basi chakula kiliwe hata toka saa 2. Ndio unapopanda kitandani, chakula kile kimeshafanya kazi yake. Tusile chakula na kwenda kupanda kitandani. Sehemu kubwa ndio tunavyofanya. Tumerudi tumechoka kwenye majukumu, unakuta pale umewekewa chakula chako, unakula ndo unaenda kulala. Kwa hiyo matunda na mboga mboga kama inategemea umekula chakula vizuri jioni yake ama ule mchana chakula umekula vizuri umeshiba, unakula matunda na mboga na unalala, kwa sababu tayari utakuwa una nini? Una chakula. Alafu tukumbuke pia matunda yanafanya digestion, yani anameng'enya chakula. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umekula apple, ulishiba vizuri ukala apple. Alo, baada ya muda unasema hiki chakula hiki kilikuwaje? Umeona? Kwa sababu kinayeyuka. Sawa? Kwa hiyo matunda pia, na ndio maana unakuta sehemu kubwa za wenzetu ukienda kuna matango, kuna matikiti maji, kuna maepo, unakula. Ikiwa na maana unasawazisha chakula. Kwa hiyo unaweza ukala umeshiba vizuri, lakini ukishakula matunda hayo chakula kinakaa katika hali nzuri, kwa maana kinameng'enywa vizuri na unaanza kusikia tena kupata ile hali ya kula tena, kwa ile hali ukiwa na nini, na njaa. Umeona? Kwa hiyo wakati huo unaweza ukala hiyo matunda matupu, ukiamka asubuhi unaweza ukapiga miayo ukachanganyikiwa akili. Na hakika ukiala ya kutosha, I say kweli kama ulikuwa unaenda trip zinaenda zinarudi hivi zikapungua. Kwa sababu gani? Matunda yameshameng'enya chakula chote. Kwa hiyo angalia pia kama leo na nani, kula vizuri. Kwa sababu gani? Ile safari ni ndefu, uwanja wa mpira wa mita mia ngapi? 100. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakula chakula vizuri na una afya yako nzuri, unaendelea, usimkamie basi, sawa? Usikamie kwamba leo, hakikisha kwamba unakula na mwenzio amekula. Shida ya wanaume ni wa binafsi. Wanajinani wao hawamwandai mwanamke. Hiyo ndio shida. Yaani wewe umeshatoka huko tayari kwamba leo mimi nikifika, sababu tumepishana pishana nao njiani ambao wamekuchanganya akili, wewe unaenda kumalizia ile adhabu. Muandae basi naye, kama kula mle yote mshibe. Si ndio jamani? Ili ikiendelea muendelee vizuri. Asante sana.
Asante sana mtaalamu. Uwanja wa mita 100. Eneo neno uwanja eh? Na brother.
Dokta, mimi nina swali nataka nikuulize. Unajua zama ambazo wamekuwa wazee wetu tofauti na sasa, tabia ya vyakula, lakini pia na maradhi na baadhi ya mambo mengine. Swali langu ni kwamba kwa mfano kama mimi hapa nishaingia kwenye ndoa, sawa, nataka yani bibie asipate mimba mapema, sababu kidogo kwa muda wa kujipanga panga kidogo na maisha, angalau kidogo asubiri, lakini ndani ya nyumba mechi zio zinaendelea. Kwa hiyo sasa nataka uniambie labda ni njia gani sahihi Ya kutumia bibie, mechi zinaendelea lakini asipate mimba mapema, angalau kidogo ndoa ikae muda mrefu kidogo. Yaani zile ndio zile njia sahihi zile, sio hizi njia ambazo zingine sio za kawaida. Nataka zile njia za kitabibu kabisa za kidaktari.
Hatari kweli kweli.
Asante. Naona swali zuri, alafu mmelifurahia eh? Kumbe wote mnataka hivyo. Haya, sasa kwa sababu hiyo naomba tuliweke akiba hilo somo. Kuna mtaalamu wa afya uzazi atakuja ataliongelea. Ingekuwa siku ile niko mwenyewe ningelijibu, lakini sababu leo yuko mtaalamu, tunataka njia sahihi. Kuna wengine wanataka akiingia tu apate mimba, si ndivyo? Hapa pampo eh? Kuna ambao wanataka achelewe kidogo, si ndio eh? Lakini kingine ambacho amekizungumzia, alikuwa anazungumzia ile afya ya zamani, wazee wetu. Kwa kweli walikuwa wako strong na walikuwa hawana maradhi haya ambayo wanafanyaje wanayapata. Hata kwenye kubeba mimba walikuwa wanaweza wakazaa mwaka mtoto mwaka mimba na hamna shida yoyote, watoto wanakuwa na mwenyewe mama yuko na anaenda shamba au anafanya shughuli zake bila shida.
Mimba.
Lakini hamna siri kubwa ambayo ilikuwa inatokana pale, ni hali halisi ya vyakula ndio ambayo ilikuwa inasaidia pale. Ulikuwa unakuta unasema mimi nikienda kwa bibi, jamani, chakula kitamu, chakula kile hata ikizidi sana kiungo ni kitunguu. Uongo Sheikh? Tukizidi sana kiungo ni nini? Kitunguu. Lakini unakuta kisamvu kimechemshwa kinanukia mpaka nyumba ngapi kule. Hakina hata labda akizidi sana kuna karanga, kuna kwame, amzijui hapa. Kweme, eti kwame. Kweme ndivyo shehe wangu eh? Kuna kweme, wengine wanatia korosho au nazi kwa wale ambao wanacho. Inatosha kabisa. Na ugali wa dona, tena sio huu ambao tunapeleka mashine, unatwangwa kwenye kinu watu wanakula. Chakula kimoja kitamu sana. Lakini sasa hivi wote tunapeleka mashine, chuma kwa chuma, tunasaga, tunakula, tunafanyaje, si ndivyo? Lakini pia tunakula vyakula artificial sana kuliko vyakula natural ambavyo vina uhalisia. Tunakula vyakula vingi vya makopo, tunakula vyakula vingi vimesindikwa hatujui vya lini, tunakula vyakula vya tofauti mno ambavyo hatutarajii. Hata unakula mzigo umesimama pale, hauna hata kirutubishi kimoja ambacho unaenda kutengeneza kwenye mwili wako. Kwa hiyo zamani kuna tofauti kubwa, ni kweli kabisa, wazee wetu walikuwa na maradhi, watoto wanazaliwa hawana magonjwa na wenyewe hawana shida hizi ambazo sasa hivi tunafanya nini? Tunazipata. Ukianza miaka mingapi magoti hayafanyi kazi, tumeshanenepeana ajabu. Leo tuna hapa tukikaa hapa, subiri Sheikh, baada ya ndoa miezi mingapi watu wamebadilika, si ndio eh? Wamenenepa vibaya. Inawezekana wamekupenda kwa ajili ya mwili huo, umaintain ili uweze kwenda sambamba na nini, lakini pia tusimchukie kwa sababu kuna kukua, kuna ambapo akishakuwa kadri anavyobeba mimba na kuzaa, kuna mwili pia unafanyaje, unaongezeka. Usianze kusema mimi bwana nilikuoa kipotabo, mimi nilipenda umbo hilo, hiyo sasa ni kashfa, na hiyo itakuwa ni unyanyasaji wa haki za nini, za binadamu, kwa sababu wewe pia umechangia na utasifiwa, jamaa anajua kutunza mke, mashallah, kaondoka hapa kimbaumbau, leo umemwona mtaani akipita. Kwa hiyo naye kuna sifa zake, lakini wakati mwingine pia to balance diet ili tuweze kwenda vizuri na ili tuweze kutengeneza image nzuri ya miili yetu na afya zetu kwa ujumla.
Shukrani sana afisa afya dada Juhudi Nyambuka. Nilitamani ilikuwa liwe swali lile la mwisho ili tuwahi ratiba, lakini inshallah kwa upendeleo brother Muhidin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa jina naitwa Muhidini Bakari Mtigino. Swali langu naulizia kuhusu masuala ya uzazi wa mpango. Hapo ikoje? Naomba niambiwe na uhalali wake na uharamu wake imekaje? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unauliza kidini, sio?
Yote pia kiserikali na kidini pia, kwa sababu kwa kuwa ni dokta yupo hapo atatuchambulia namna ya uzazi wa mpango inakuwaje.
Ya, kama ambavyo nimesema mwanzo, leo tuna mtaalamu hapa atakuja kuizungumzia swala zima la uzazi wa mpango, lakini kifupi chake kwenye uhalali wa kidini unategemeana na swala zima la kiafya, wakati mwingine vinaenda sambamba. Unapokutwa wewe una hatari kwenye uzazi wako, unapokutwa kiafya sasa hapo una hatari kwenye uzazi wako, aidha unabeba mimba kuanzia mwezi mmoja, wewe unaambiwa ni bed rest mpaka Miezi 9 au 10 ile ya kujifungua, lazima daktari atashauri usizae mpaka baada ya miaka kadhaa, kwa sababu ya ile hali ambayo wewe imekukuta. Wengine hawapati bed rest. Kipindi cha kujifungua, anajifungua katika hali ya hatari sana ya kutishia hata maisha yake yeye na nani na mtoto. Kitaalam lazima mtapewa muda maalumu wa kuzaa tena, au umezaa kwa njia ya upasuaji, lazima utaelekezwa muda gani mwingine wa kufanyaje wa kuzaa. Hapo sio uzazi wa mpango, hapo utakuwa umelazimishwa uzae kwa wakati maalumu. Lakini sasa kwenye walali mwingine mashehe pia watatuelekeza, lakini pia na shehe wangu dokta hapa naye atasema. Lakini hayo mengine makubwa, sio tu kuzaa kwa mpango, hata kutoa mimba. Daktari pia ana rumu ya kuelekeza mimba hii ifanyeje, itolewe ili isilete athari ya inaweza kusababisha athari ya kati ya mama na nani na mtoto, lakini inakuwa sio maamuzi yake, ni vitu ambavyo vitamshauri kisheria na mtashirikishwa na mtaambiwa kwa nini tuiharibu hii mimba kwa sababu ya 1, 2, 3 ambazo zinaweza zikaleta athari kwa watu wao, na ukaelekezwa njia nzuri zaidi ya kuzaa. Lakini sio hilo tu, wakati mwingine hata ikibidi kutolewa hata mfuko wa nini wa uzazi, yote inawezekana kama itaonekana pia una athari ya afya ya mama yule. Kwa vitu vyote vile vinategemeana, lakini pia ushauri, maelekezo ya familia huwa inafanyaje, tunaizingatia na wanaambiwa. Daktari akija ataelezea kwa kina.
Kishki TV, nuru ya dini yako.